Fuata. Kivuko cha walemavu wa viungo. Tumeelewana eh? Haya, tunasimamia kwanza kwenye hii alama.
Ni katika uzinduzi wa wiki ya mabalozi wa usalama barabarani ambayo imeanza rasmi leo Oktoba 2 na itaenda kutamatika siku ya Oktoba 14 mwaka 2023, huku viongozi mbalimbali wanaohusika na usalama barabarani wakitoa elimu katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara kwa lengo la kuisindikiza wiki hiyo. Faida Online TV tumehudhuria kwenye mkutano uliofanywa na viongozi mbalimbali wa mabalozi wa usalama barabarani katika kijiji cha Msijute, kata ya Mayanga, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, na kuzungumza na baadhi yao, huku maadhimisho yake yakitarajiwa kufanyika kitaifa hapa mkoani Mtwara. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ndiye mratibu wa mabalozi wa usalama barabarani kwa kanda hii ya Kusini Mashariki. Na tuko katika wiki ya mabalozi wa usalama barabarani ambayo imeanza rasmi leo tarehe 2 mwezi wa 10, itakwenda kutamatika katika uwanja wa Nangwanda sijaona tarehe 14 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Katika wiki hii yote tutakuwa tunapita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani. Tumeona kuanzia leo tarehe 2 askari wetu wamepita kwenye mashule kwa ajili ya kuwafunza watoto wetu namna sahihi ya kutumia barabara. Lakini pia tulikuja tukakutana na baadhi ya wanakijiji wa kijiji cha Msijute nao katika kuwapa elimu hii ya usalama barabarani. Kila mwaka tunapoteza watu 1,350,000 kwa ajali za barabarani, huku tukiacha majeruhi zaidi ya milioni 50. Kwa hiyo kwa kuona hilo tukaona sasa ipo haja ya sisi mabalozi wa usalama barabarani kukutana na wananchi wetu, lakini kukutana na wadau mbalimbali wa usalama barabarani katika kuwajengea uelewa juu ya masuala mazima ya usalama barabarani. Lakini pia takwimu zinatuambia za kidunia kwamba ajali za barabarani sasa hivi zimeshakuwa chanzo namba 1 cha vifo kwa watoto wetu wadogo wenye umri wa miaka 5, lakini na kwa vijana wenye umri wa miaka 29. Kwa hiyo tukiliangalia kundi hili tunajua ni lile kundi ambalo tendaji ni kundi ambalo tunalihitaji hasa hasa katika utendaji kazi wa kuliendeleza taifa letu mbele. Lakini pia tumeangalia ajali za barabarani kwa serikali yetu, karibia 3% ya bajeti yake inakwenda kwa ajili ya kununua vifaa tiba, madawa pamoja na vitanda hospitalini na mambo mengine yote. Kwa hiyo tukishirikiana pamoja kwa ajili ya kuelimishana kuhusu usalama barabarani tunaweza kupunguza ajali kwa kiasi kikubwa. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Samani Said Nawanda. Tulikuwa katika mafunzo hapo usalama barabarani. Tunashukuru tumepata mafunzo mazuri. Jeshi la polisi tena pamoja na wananchi tunashukuru tumepata mafunzo mazuri sana. Tunashukuru kwa tena isiwe ndio kwa siku moja, bado wewe wanakuja kuja tu, isiwe siku moja ndio ikawa basi tutaelewa.
Lakini kabla ya mkutano huo, jeshi la polisi wakishirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mtwara wametoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi wa shule mbalimbali za msingi, ikiwa ni pamoja na shule ya msingi Msijute.
Kwa majina naitwa Inspector Salma Irigo. Mimi ni mjumbe wa kamati ya uelimishaji katika maadhimisho ya mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mtwara. Leo hii tuko katika kuadhimisha maadhimisho haya mabalozi wa usalama barabarani kwa kutoa elimu ya usalama barabarani kwa shule za msingi. Kwa hiyo tumeanzia shule za msingi za huku Mtwara vijijini, ambayo asubuhi hii tumeanza na shule ya msingi Msijute, ambapo tumewafundisha elimu ya usalama barabarani kuhusiana na mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na alama za barabarani, sehemu sahihi ya kuvuka kwenye barabara, lakini pia wamefundishwa namna ya alama za taa za barabarani matumizi yake, lakini namna ya kuvuka na watoto wadogo.
Kwa majina naitwa Hazam Hamisi Nambunga, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Msijute. Leo tulikuwa na askari wa usalama barabarani na lengo lao walikuja kuwafundisha watoto jinsi ya kutii sheria mbalimbali za usalama barabarani, ukilinganisha hii wiki ni ya usalama barabarani. Kwa hiyo imesaidia sana, na tulikuwa na changamoto kwa sababu watoto walikuwa hawajui namna ya kuvuka pale na walikuwa wanaogopa zile zebra na ajali zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo hawa askari wamekuja kuwafundisha watoto wetu kwa vitendo. Kwa hiyo tumeshukuru sana, na mimi nikiwa kama mwalimu mkuu Nimewapongeza sana hao askari wa usalama barabarani.
Mtazamaji wa Faida Online TV, mtu pekee atakayesaidia kupunguza ajali za barabarani ni mimi na wewe. Tuna jukumu la kuchukua tahadhari pamoja na kuungana na mabalozi wa usalama barabarani katika kuendelea kutoa elimu. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.